Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyopewa uzito kwenye magazeti ya leo Jumatano Julai 3, 2024 kutokea hapa nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Nipashe mkononi mwangu kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika upandikizaji mimba sasa rasmi Muhimbili. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 7 ya gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Nipashe kinara habari za jinsia Afrika Mashariki. Ongezeko kodi ya majengo kwa luku laibua jambo. Jambo gani ambalo limeibuka? Kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 5. Habari imeandikwa hapo. Vifo waandamanaji Kenya wafika 39, majeruhi ni 361. Tazama vizuri kwenye hii picha hapa, utaona baadhi ya waandamanaji hapa wanaonekana kwenye hii picha. Mambo manne yaliyoibeba TRA kukusanya trilioni 27.64. Mambo gani haya? Kama gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo, nenda katika kurasa ya 7. Zitto ampigia simu Samia akimjulia hali aliyetekwa. Samia na Nyusi wakubaliana kuinua biashara iliyoporomoka. Utakufahamu zaidi kamata gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Nini ambacho wamekubaliana Rais Samia na Rais Nyusi? Nenda katika ukurasa wa 2, habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Majira, kupitia pia kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Rais Samia na Nyusi wakubaliana kuzidi kuimarisha ushirikiano ni katika nyanja za kibiashara, kuanza kituo cha forodha, wataja maeneo ya kutafakari upya, washuhudia kusainiwa hati za makubaliano. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. CAG Kichere atoa kauli wananchi kutembelea maonyesho Sabasaba. CRDB yashinda tuzo ya ubora wa huduma ya ESQR 2024. Jeshi la Israel laamuru watu kuondoka vitongoji vya Rafah. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Unyonyeshaji sahihi huleta upendo baina ya mama na mtoto. Namna gani? Takufahamu zaidi kamata gazeti hili tu la Majira. Balozi Yakubu awasilisha hati za utambulisho kwa rais wa Komoro. Kampuni ya kuigiza siagi isiyo na rehemu kutoka Mauritania. Habari pia imeandikwa katika kurasa hii ya mbele hapa. Utakufahamu zaidi kamata gazeti hili, nenda katika kurasa ya 4. ATCL yampongeza Rais Samia uwekezaji ATCL. Habari hii imeandikwa katika kurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uelekeo asubuhi hii ya leo, kupitia kile kilichoandikwa hapa kwenye gazeti hili. Gazeti hili limeandika Rais Nyusi hatutaisahau Tanzania, amshukuru Samia kurejesha amani na utulivu mpakani. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uelekeo. Profesa Mkumbo, serikali kuendelea kuwekeza mazingira mazuri ya uwekezaji. Rais Daktari Samia, tumekubaliana kuwa na umoja soko la korosho. Takufahamu zaidi kamata gazeti hili la Uelekeo uweze kufahamu zaidi. Seti 2 vichwa 8 vya treni vya kisasa vyatua nchini. Shule kupokea nafaka kama ada ya wanafunzi. Wamebaki Mbowe, Lissu na Mnyika, Heche na Lema kurejea CCM. Utalii wa kiutamaduni kuchochea maendeleo mkoa wa Ruvuma. Habari hii imeandikwa katika gazeti hili la Uelekeo asubuhi hii ya leo na inapatikana katika kurasa ya 15. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, pia kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Dr. Samia, Tanzania Msumbiji ni ndugu jirani wa kimkakati. Presha ya macho tishio Zanzibar. Dr. Shein apokea ripoti ya utekelezaji chuo kikuu cha Mzumbe. Hemedi akomana focus ya kampuni ya Fuchs Construction. Uamuzi wa mahakama ya juu unaodhoofisha utawala wa sheria. Haya ni maneno ya Joe Biden. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga, kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Dr. Samia na Nyusi kufungua milango ya uchumi. Tanzania na Msumbiji wasaini makubaliano maeneo 9. Ni katika sekta ya biashara, kilimo, afya, nishati na ulinzi. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Wamachinga. Waziri Mkuu ahimiza matokeo ya sensa kuwafikia watendaji serikalini. Tanzania ipo tayari kwa akili. Mnemba Daktari Masagwa. Habari hii pia utakufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Wamachinga. TARURA, TANROADS na Benki ya Dunia waungana kukagua mradi wa barabara Iringa. Rais Samia ajitolea kugharamia matibabu ya Sativa. Habari pia imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine la mwisho, gazeti la michezo, kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye upande wa michezo asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti Raia Mwema michezo kutazama kile kilichoandikwa hapa. Usajili chama Yanga Sports Club wazua gumzo, Ureno ya Ronaldo chupu chupu Euro 2024. Simba nayo ya Mnasa Mutale na Mukwale yapiga mahesabu Faisal Salum. Utakufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Raia Mwema michezo weze kutazama kile kilichoandikwa hapo. Na mimi kufikia hapa sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zingine zitakazokujia hivi punde kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.